Yaani nimepita hapa nasikia ushuzu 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 kama gari la feri, kumbe ni wewe. Mwangalie kwanza, kijana mdogo unajamba jamba tu.
We mchawi? Yaani leo ndio naamini hapa ni kuzimu hapa. Nimehamia kuzimu hapa. Tena sio kuzimu Tanzania, kuzimu Nigeria kabisa. Na nawaambia nyama yangu mi chungu. Tena mifupa migumu. Hamwezi kunitafuna.
Mi mchawi? We, jiangalie kijana. Unabisha kugeuze mbwa sasa hivi unabwaka bwaka. Ankugeuze kuku. Ankugeuze nyau. Pumbavu. Unanichezea mimi?
Ah, hamna, hamna, hamna. Hapana.
Yaani wewe kijana wewe unajishaua shaua sana, nitakuharibu haribu sasa hivi. Unabisha nikuharibu haribu.
Basi nisamehe. Nisamehe. Hapana. Nisamehe.
Hapana nini?
Nisamehe.
Ninyi vijana mnakuwa jeuri sana.
Sio hivyo.
Eh.
Sikujua. Nimekuja hapa nimelipa kodi.
Lazima nitakuonesha.
Nimelipa miezi 6.
Utajua mwenyewe. Yaani mtoto mdogo wewe unaleta mambo ya ajabu ajabu, nitakumaliza.
Niko chini ya miguu yako. Sikujua hapa nilipokuja. Nisamehe. Ingekuwa leo ningekuwa nishaondoka hapa bibi. Miezi 6 nimelipa hapa. Usinigeuze kuku. Usinigeuze kuku. No. Hapana.
Sijauli wewe.
Ujeuri sina tena, sina tena, sina.
Mbavu. Mnafanya makusudi nyinyi vijana.
Sijui hata nimeletwa na nini hapa.
Hala. Nitakuharibu sasa hivi.
Usinipoza hiki jamani, nyumba zisizo unapanga nyumba sehemu hujui. Hatimaye nataka kuliwa hapa, kugeuzwa kuku, kufanya nini, kutafunwa, kufanya nini? Seti.
Uchawi mchana, uchawi mchana. Nguvu za msitu, uchawi mchana.
Dasemi.
Tambara wewe.
Dasemi, nakuona unajikongoja kongoja hapa.
Ndio hivyo shoga yangu, nishazoea tena.
Mm?
Karibu.
Asante.
Afu Tambara, mbona kama umechangamka changamka fulani?
Yaani Dasemi, hapa nilipo nimepona, nipo vizuri.
Hmm?
Nipo vizuri kabisa. Yaani unavyoniona nimependeza hatari.
Itakuwa mkundo kakuponya eh? Nifanyie na mimi msaada basi shoga yangu, na mimi nipone.
Mkundo alioniponya. Lakini cha kushangaza kuna kabinti hicho kanasema yeye ndo ameniponya. Nilipe gharama zake zote. Nashangaa sana. Yaani nashindwa hata kuelewa. Na ndio maana nimekuja kwako unipe ushauri.
Tambara, ako kabinti sio kanavaa nguo nyeusi?
Shoga yangu, umejuaje? Angalikuwa wewe hauoni.
Unajua mimi Tambara, katika pita pita zangu kuna siku nilikutana naye huyo binti, mara ghafla kanitoa una ni upofu wangu, nikamuona akanipa masharti yake, mimi nikayakataa. Ghafla akanirudishia tena upofu wangu. Kuwa makini naye sana Tambara, mimi sina imani naye huyo binti.
Nitakuwa makini. Hacha tu niondoke. Tutaonana siku nyingine.
Karibu sana Tambara.
Haya, asante.
Uchawi mchana, uchawi mchana. Nguvu za msitu, uchawi mchana. Wazee wa pori
Hapo unaona ni kwa mjumbe. Sababu matukio nimechoka. Matukio yamenizidia. Mimi wakutaka kugeuzwa kuku. Mimi nataka kugeuzwa nyani. Eh? Au kwa sababu mimi mweusi? Sasa nimechoka. Jinsi mnazijua za hivi? Sasa mimi ni sheria moja kwa moja. Eh.
Ebu ngoja kwanza. Wewe una shida gani? Mbona hivi? Eh? Unatembea peku mtaani? Eh? Upo hovyo hovyo. Wewe umeanza kuchanganyikiwa?
Shida yangu mimi siwezi kuiongea moja kwa moja. Shida yangu wewe unaielewa kila siku. Ila shida yenu nyinyi mnanipuuza. Hayo mapuuza yenu ndio sasa nataka niyaonyeshe sasa hivi, kwa sababu mnanipuuza kila siku.
Mimi nilishakwambia ukishavuta bangi zako kaa ndani kwako, tulia. Wewe usikii. Unavuta bangi alafu unaanza kutembea kwenye jua kali, lazima zikuvuruge. Vuta bangi alafu kaa ndani, tulia, lala, poza ubongo. Hivi namna hii unaanza kutembea pekupeku mtaani. Wewe acha ujinga, utapotea.
Kukuomba kodi yangu na kuomba haki yangu kusije kukanipeleka mimi mochwari, kusije kukanipeleka mimi kuzimu. Bado mimi maisha yangu marefu sana bwana, acha mambo yenu bwana. Haki yangu hataki kunipa, nikiongea hiki mnanisingizia, au mvuta bangi, mvuta bangi, si mvuta bangi. Mimi toka bangi wapi na wapi? Au kwa sababu macho yangu yanakuwa mekundu sometime. Eh? Hiyo haihusiani bwana. Mimi natachotaka kodi yangu.
Sasa ina maana ngoja, wewe unataka kodi yako.
Eh? Eh.
Si ndio hivyo? Mimi nikurudishie kodi.
Eh. Kodi.
Sawa, usijali, haina shida. Kodi mimi nitakurudishia. Njoo saa 8 usiku nitakupa kodi yako.
Saa 8? Ah we, saa 8 unipati kirahisi kiasi hiko, unipati. Nishajua, nishashtukia. Wewe huwezi kunitafuna. Mimi nyama yangu nishaambia nyeusi, alafu mifupa yangu migumu kama chuma. Ah, wapi unipate saa 8? Mimi nimekuwa mshenzi. Ah.
Nimekuponya. Lengo langu ni moja tu, nataka unisaidie kuwa karibu na mwanangu.
Kuwa karibu na mwanao unaimaanisha nini? Huyo mwanao ni nani? Na wewe ni nani?
Kuhusu mimi ni nani na mwanangu ni nani, utajua tu. Ili mradi tu mimi nimekuponya na haina haja ya kutembea na hilo jiti. Ninachotaka ni kunifanya niwe karibu na mwanangu.
Miti inanong'ona, majani yanatetema, mizimu ina
Wewe kijana wewe. Hem, njoo kwanza. Mbona nipite kama vile unijui mimi?
Yaani ni afadhali hata umeniita. Mimi akili yangu iko mbali sana. Wewe huwezi hata kuelewa. Akili yangu iko Marekani, si nikwambie. Yule kijana wako, si mjomba wako, mimi nimempa kodi. Kodi ya miezi 6 kabisa. Lakini kinachoendelea pale nyumbani kwenu mimi nimeshindwa kukivumilia na siwezi kukivumilia hata kesho. Napata matatizo makubwa sana. Naonana na vinyelamumu, sijui vidude gani vile vinaitwa. Wale pale wanaonekana wana michezo yao. Sasa hata wewe sielewi kama umo, kwa sababu inachoonekana mpaka sasa hivi mavazi uliyovaa hapa kiuhalisia kabisa ni uchawi. Ukoo wenu wote watakuwa ni wachawi. Sasa kwa hali hiyo mimi nahitaji kodi yangu, nahitaji nirudishiwe haki yangu. Huu mguu wangu unaoniona hapa, niko naelekea kwa mjumbe. Yesu, unajifanya mnazijua hizi? Mimi natumia sheria sasa, kama hamlijui hilo.
Sikiza kijana.
Yule ni mpwa wangu mimi na ile ni nyumba yetu. Kuhusu kuishi pale usiwe na wasiwasi kabisa, utaishi tu kwa amani. Nisikize mimi.
Maswala ya kukaa vipi? Maswala ya kuendelea kuvumilia ujinga unaoendelea pale vipi? Mimi sielewi. Pale kukaa siwezi kwa sababu ile ni kuzimu ndogo. Kilichonitokea leo we mwenyewe ungekuwepo, sijui. Mimi wakutaka kugeuzwa kuku, wakutaka kugeuzwa ngedere, kutaka kugeuzwa nyani, au kwa sababu mimi rangi yangu nyeusi.
Kijana, mimi nishakwambia huko siende. Hilo swala mimi nitamaliza pale nyumbani.
Siwezi kukuelewa kirahisi kwa jinsi unavyoona. Hii hali nilionayo hapa mimi siwezi kukuelewa hata wewe unavyoongea maneno haya. Acha mimi nifike kule nitafute haki yangu. Achana na mimi kabisa wewe.
Uchawi mchana, uchawi mchana. Nguvu za msitu, uchawi mchana.
Wewe kijana, mmemficha wapi dada yako? Maana nimezunguka kote sijamuona. Mmemficha wapi?
Hivi wewe bibi, wewe una akili sawa sawa kweli wewe? Yaani mimi najua wewe ni mshirikina na wewe ni adui wa familia yangu. Leo unaniuliza dadangu? Kwa akili yako kabisa mimi nitakueleza kwamba dadangu nimeficha wapi? Acha ujinga wewe. Unazeeka vibaya wewe bibi.
Unacholingia mimi nakijua, na hizo nguvu unazozipata zote nazijua. Sasa kwanza nadili na hili, alafu nitarudi kwako. Sawa sawa.
Sasa nikwambie kitu, katika vitu mimi ninavyovichukia mojawapo ni ushirikina. Alafu wewe bibi mshirikina, huu ni wakati wako wa mwisho, maji ya jioni. Baada ukae hata kumwabudu Mungu wako unafanya ushirikina. Wewe bibi, mimi nitakufanya kitu mbaya.
Sasa sikiliza, hicho unacholingia na hizo nguvu ulizo nazo mimi nazijua, lakini kwanza nadili na hili, alafu nakurudia wewe na kazi na wewe, yaani sijamaliza bado. Sawa sawa, kuwa makini.
Alafu wewe bibi, kitu kimoja, sio kwamba sijajua mimi wewe kwamba umetoka nyumbani kwetu kumtafuta ndugu yangu. Ile sio sehemu ya kwenda kupiga piga misele. Pale kuna ulinzi wake. Yaani ukikatiza tu habari naipata. Si, mi sio fala. Najua umetoka nyumbani. Sasa jiangalie. Na nilikuwa nakuja nyumbani kwa ajili yako.
Miti inanong'ona, majani yanatetema, mizimu inacheza kwenye mwanga wa jua, kivuli kinacheza, kina mwenye mwili, uchawi mchana, uchawi mchana. Uchawi mchana, tunaimba bila hofu. Uchawi mchana, roho zinacheza